Asante hata kwa kutuhudumia, e Bwana. Hii ni Jumapili ya kwanza ya mwaka 2024. Mungu, ninamleta mtumishi wako mbele zako akanene mambo yale ambayo yanakustahili, e Bwana. Ninaziba malango yote yanayoleta vishawishi vya maneno yasiyostahili. Baba, ninaomba ukafungue masikio yetu ya rohoni yakasikie neno lako takatifu na yakaingie ndani ya mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amina.
Haleluya. Nafikiri tusipofika mwisho amekusaidia. Kwa hiyo tunaanza kwa namna hii, tunaelekea nasoma kwa jina la Yesu.
Amen. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 na mstari wa 16, nitasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo,
Ndipo wanawake wawili,
ndipo wanawake wawili, ndipo wanawake wawili.
ndiyo,
Anaposema ndipo, kuna mahali tumetoka. Anaposema ndipo, kuna mahali pameanza. Kwa hiyo hapa tunataka tuone muktadha wao. Hawa wanawake ni watu wa namna gani na nini kimetokea kwao? Ndipo wanawake wawili tena hawa walikuwa wanawake makahaba.
makahaba, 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 Ndiyo, walimwendea mfalme,
Yes, hawa watu wote wawili wakamwendea mfalme Sulemani.
ndiyo, Ndiyo, wakasimama mbele yake, ndiyo, Ndiyo, naam, ndiyo, ndiyo, naam, ndiyo, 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 naam, ndiyo,
Yes, wakasimama mbele yake, mbele ya mfalme. Hawa makahaba waliozalilika, wasioheshimiwa, wanaotukanwa, maana jina lao ni baya, tabia yao ni mbaya. Hata ukitembea siku ya leo wakisema ni kahaba, ni tabia mbaya, unashushiwa hadhi, huwezi kuheshimiwa, maana ni kahaba. Tena kama mke wa mtu ndo kabisa wamekukataa. Wanawake wawili makahaba.
Ndiyo.
Ehe.
Na mwanamke mmoja ndiyo, mmoja akasema,
Kati yao, kati yao mwanamke mmoja kati yao mbele ya mfalme akasema, ee Bwana wangu niliyesimama mbele zako, yes,
akasema, akasema, ee Bwana wangu, ee Bwana wangu, ndiyo, mimi na mwanamke huyu,
mimi hapa na mwanamke mwenzangu huyu hapa, mimi hapa na adui yangu huyu hapa, mimi hapa na wachawi wangu hawa hapa, nasimama mbele zako, ee Yesu Kristo, mimi hapa na magonjwa haya.
ndiyo, ndiyo, naam, ndiyo, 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 ndiyo. Tunakaa katika nyumba moja, katika nyumba moja, katika nyumba moja, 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 moja,
Tunakaa tunakaa katika nyumba, katika dunia, katika mtaa, katika kijiji, wachawi na walokole wanakaa nchi
moja.
Unaweza kuwatenganisha mchawi na mlokole, wanakaa nchi, dunia, mtaa, wote hao ni makahaba.
Moja, moja, moja.
Kahaba kibiblia ni mtu asiyemjua nani?
Mungu,
Mtu asiyemjua. Tunazungumza vitu vya rohoni.
Naam.
Haleluya. Na mwanamke huyu, ehe,
Ndiyo, anasema tunakaa nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani,
tunakaa nyumba moja, na mimi sasa nikazaa nilipokuwa nikaokoka, huku tukiwa marafiki, tunakaa chumba mimi nikaamua kuokoka.
pamoja naye nyumbani, pamoja naye nyumbani kimoja, kuokoka, Ndiyo.
Ehe, alafu tulipoendelea kumshuhudia, anaona mwenendo wangu, anaona tabia yangu, akapendezwa nayo, vile ninavyoomba, vile ninavyokwenda kanisani, Mungu anavyonipa amani, na yeye akapendezwa, na yeye akazawa kwake, imani inazaliwa baada ya kuhubiriwa Injili, mimba inatoka.
Kisha siku ya tatu, ndiyo, baada ya kuzaa kwangu, ndiyo, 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 ndiyo.
Yes.
Baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu, mwanamke huyu, mwanamke huyu, huyu naye akazaa,
Ehe, ikawa ikawa mwanamke huyu, na yeye naye akaniiga akazaa.
akazaa.
Ndiyo.
Hajasema tukapewa mimba. Sijui walitoa.